Nilienda tu siku ya mtihani, nikafanya mtihani nikapita. Tukio ninalolikumbuka mimi nilipokotii tu basi. Sasa dozi brother, nilishindwa kutembea, nilikaa siku 3. Kwa mpaka majirani wakawa wamenichoka. Ukuta mpaka kuna kipindi nikatulia nikasema mimi nisiingie kufanya hayo mambo, nitulie tu nyumbani. Hizo changamoto hapa ndo kwake. Anakuja anasema eti mimi nimemuibia kodi. Kwa hiyo nikaona hayo mazingira sio ya kukaa.
Nipo hapa na ndugu zangu ambao wanaishi maeneo haya, wamekuwa wakifanya shughuli za hapa na pale, kubeba mizigo, kuuza pia vitu mbalimbali. Na pembeni yangu hapa upande wa kulia nipo na kijana ambaye pia atakwenda kujitambulisha, anaitwa nani na anatokea wapi. Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Lon Jacobo, natokea kwa mtaa Uyole pale.
Uyole Makasini. Kutoka hapa mpaka Uyole si mbali sana, daladala ni shilingi 500. Wewe unaenda kulala Uyole au unalala hapa hapa? Lakini nyumbani ni Uyole. Kitu gani kinakufanya ukae hapa na usiende nyumbani Uyole ambako una wazazi wako kule?
Sasa hii ni wazazi wangu.
Kwa nini upo hapa usikae Uyole?
Sababu begi ni moja, kwa sababu mimi hapa tangia mdogo, yani tabia yangu ilikuwa ni mbovu, yani tabia yangu ilikuwa ni mbovu, nilikuwa ni mtukutu, kwa msumbufu. Kwa ile msumbufu nikawa naiba, kwa ikafika kipindi fulani mpaka shule nikagoma. Kwa nilipogoma shule nikawa nimezidi utukutu, mzee akaniambia hivi, kama unaona kama hapa pamekushinda, mwisho wa siku ufanye nini, uondoke, maana saizi itakalo kukuta mimi sitakusaidia sana. Nilikuwa ni mwizi ligi. Ilikuwa ni hapo, yani leo kesi kesho kesi hivyo, kwa mzee anafundisha tena kituoni nini hivyo. Kwa hiyo mpaka majirani wakawa wamenichoka. Ukuta mpaka kuna kipindi nikatulia nikasema mimi nisiingie kufanya hayo mambo, nitulie tu nyumbani, nikatafutiwa na kazi. Lakini wale majirani wakija watu wakiiba wengine lazima amfuate mzee. Kwa hiyo kitu ikawa inanigasi, na mzee akija anakuja kwangu hivyo. Mwisho wa siku nikaamua nijitafute tu, niingie nikaingia Chunya, kwa sababu mimi Chunya kuna mjomba wangu, tuseme ndo kwa maza. Nikaingia Chunya, nilipoingia wakanipokea fresh. Nilipopokea nini, akanitafutia na kazi, akanipa kazi. Akanipa kazi. Sasa mwisho wa siku tamaa ile ile nikaja nikamchapa huyo mjomba wangu. Hivyo mchapa mjomba
Kuibia maana yake.
hivyo mchapa mjomba akagundua hamna mwingine, maana tabia zangu alizisikia sana. Akasema leo nichapa na yule.
Wakati unaiba uliwahi kukutana na changamoto yoyote, aidha kupigwa au kupelekwa polisi?
Hizo changamoto hapa ndo kwake. Chapo kama kichapo vingi tunapokea na tunapigwa. Sahihi. Haya makovu sio kwenye kichapo cha wizi, haya makovu tunakutana nao humu tunaposhinda humu. Yaani kichapo kipo, unakuta umeiba na wewe umeibia na wenyewe wanakukuta. Sasa uwezo ukawa unafanikiwa wewe, wakikukuta na wenyewe wanasema na wewe. Ila bahati nzuri mimi mwenyewe walikuwa wananikuta, walikuwa wananiona kama ni mdogo yani. Kwa hiyo unakuta mpaka wananiuliza, wewe umri huu unakuwa mwizi. Kwa hiyo ananipiga taja wakubwa, mimi naambia sina mkubwa. Hata wenyewe walikuwa wananikuta, kwa wananikuta na kesi kubwa, tena kesi ndogo, labda nibeba labda ndala, si nguo, si hela, ndio hizo. Kwa hiyo ananipiga, anipeleka kituoni, mzee anakuja analipa, anatoa. Kwa mpaka wakafika time ambayo tunakaa naye mtu jirani yetu, anakuja anasema eti mimi nimemuibia kodi. Kwa hiyo nikaona hayo mazingira sio ya kukaa. Nikaamua nikachomoka nikaenda Chunya, ndo kama nilivyokuelekeza huko Chunya. Ya pendo nikamchapa mjomba simu, mjomba alinitafuta. Kaniita, akasema mimi najua aliyoniibia ni wewe. Ili kagoma. Akasema kama umegoma haina shida. Mwizi wangu mimi nitampata, twende kwa mganga. Katoka mpaka kwa mganga. Mganga akamkuta mjomba akabwaga lile swala. Liacha. Kaendelea na shughuli zake, akanipeleka nikaendelea na kazi ya mgodini, maana kwa anamiliki nani ya makala. Kwa hiyo nikaendelea kwenye
Mchimbaji
nimeendelea narudi nyumbani. Nimekaa kweli, nilikaa kama mwezi mmoja hivi sijachukua cha mtu wala sijala cha mtu. Hivyo kaa nikaanza tena tamaa. Na mjomba aliongea akasema sijachukua ila kauli yangu itakukuta. Kweli siku ile wale piti zangu usiku toka huko. Pita usiku si nikaiona nyumba nikaingia. Kumbe mwenye nyumba amenichora yani mpaka naingia ndani.
ukiwa Chunya.
Sasa hii nikiwa Chunya hapo ndo nimechapa simu, mjomba amenikataza, lakini akaniambia itakalo kukuta Ndaliona maana aliyochukua simu nitamkuta tu. Kama ni wewe nitajua. Yule akanikamata. Hebu nikamata, alikuja kweli na lipanga, alizamilia. Lakini aliponiona akasema ni wewe, si ananijua. Kwa akanipeleka mpaka kwa mjomba. Mjomba aniuliza basi niambie ukweli simu yangu iko wapi, nikamwelekeza. Tukaenda tukaikomboa kwenye tuliuza. Alipia gharama zote tukarudi akanipa tena kazi. Kweli nikajiamini mimi sina shukrani mpaka wale alivyonipa kazi tena nikaingiza tamaa. Kaja nikauza glori zake zote. Sasa hizi nikaamua nipite niko sita nikaja hapa ndo tukutana nao. Nilipokutana nao sasa ndo kama unavyoniona hivi kulandara.
Sasa nyumbani ni Uyole, ukiwa hapa manake unalala wapi? Manake sehemu ya makazi yako.
Silala hapo mjomba ndo changamoto. Popote mimi nitakapokuta popote ili mradi nimetembea na mfuko yani shuka hiyo. Popote nilipokuta kama hapa mimi nalala, ili mradi nimelala pamekucha naendelea na
Kutana na changamoto wakati wa usiku unapohitaji kulala sehemu.
changamoto zipo. Changamoto kubwa tu tuseme ni hawa watu wa ambao labda akikukuta sehemu, akikukuta mabigi hawa wakubwa, una nini unacho, unachukuliwa, unapigwa na kupigwa, yani katana huwezi ukakataa.
Kwa maana watu ambao mnashinda nao wakubwa wale wazidi nguvu.
Sahihi, ndo changamoto hiyo. Au changamoto nyingine, si tunapokaa hapa tunaishi kwa mawenge sana. Kwa muda wote tunajua tunafukuziwa, maana mapoti muda wote unakuta anaharibu wengine, lakini ndio kuja akamatwa wote ambao tu ndio hiyo changamoto nyingine ya hapa.
Kitu gani ambacho unatamani kufanya kwa sasa hivi ukiwa katika mazingira haya na hata nje ya mazingira haya? Yaani kitu gani ambacho unatamani kufanya nje ya changamoto zote ambazo umepitia?
Ninachotamani tu nataka nirudi tu home nimwelekeze mjomba na mzee, basi tufanye maisha yaishi.
Nataka urudi, maana umejifunza kuwepo hapa na umejifunza yale yote ambayo uliyafanya nyuma.
Yes, ila nataka jirudije mpaka nyumbani niende nikamwelekeze hivi na hivi.
Umri wako ni miaka mingapi?
Mimi mwaka 17
Yaani naamini una nguvu kubwa sana ya kupambana eh?
Shule yani ilitokea yani nilikuwa siendi yani, ila lile darasa la saba walimu wakasema basi huyu hataki shule, mwache, ila atakuja tu usiku wa mtihani. Na kweli mimi nienda nifanya tu usiku wa mtihani ndo nikawa nimefeli ndo hiyo. Mimi nienda tu usiku wa mtihani nikafanya mtihani nikapita. Maana ndo venyewe aliniambia nikamaliza mtihani zangu ndo nikawa nimefeli. Kuwaibia hamna, wakikaa vibaya wanaibiwa. Kwa shuleni sijaipelekwa nikiibia, ila nishaipelekwa ni kwenye nyumba ya mtu tu nilikutwa. Ndio nishaipelekwa, ila shuleni pale kesi ya shuleni walimu wanipeleke hamna. Choma moto tu. Tishia. Hatuna makovu kibao yani. Ikae moto tu unasema. Tukio nalo nikumbuka mimi nilipokotii tu basi. Baba dozi brother, nilishindwa kutembea, nilikaa siku 3.
Yaani ya kuiba.
Hapo hapo tunaiba masufuria tu tukapime. Watu wanatoka na wamechanganyikiwa, sufuria tu wanakuua yani. Yaani unaenda begi, unaenda utafute swali njaa imepiga hapo uelewi. Utafanyeje? Unabidi uanze ulandelande utafute hata tu vyuma vyuma. Kwa hiyo ukipita ukichungulia hivi unaona ile nyumba hapo ina vyuma vyuma nje, unatamania. Kumbe mwenye nyumba amekuegea. Wewe unaingia na kushika kitakachokukuta unajua wewe uko. Kwa saizi ni bora. Kwa saizi tunachotegemea hata kazi zipo huko ndani. Hata hapa penyewe tukikaa jomba anakuja anatuita anatupa kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunapata cha kwetu, inakuwa angalau asubuhi tukiwahi tunaenda na mifuko huko tunaibeba hata angalau zile takataka za kuchoma. Nachoma tunakuwa tuna uhakika wa kula. Wewe unaweza ukawepo ila huwezi ukajua ni nani. Maana hapa ni tupo wengi. Siwezi nikakataa au siwezi nikasema ni uongo. Kweli unaweza ukawepo ila tuwezi tukajua ni nani. Hapo ndo atakuwa huyo kama jambo ambalo hatujalipenda hapo sio sahihi. Hapo lazima tuingilie na sisi tujue tunafanyaje au tunamsaidiaje katika hilo jambo. Na ni kulingana na jambo.
Kama unavyoona mazingira haya wakiendelea kufanya mambo yao ya hapa na pale, na sisi tunaendelea kuzungumza nao, lakini kubwa ni kufahamu mazingira ya jumla ambayo wamekuwa wakiishi na magari pia ambapo wamekuwa wakiweza kufanya mambo yao mengine yote. Hii ni Baharia TV, tukikuletea pia taarifa mbalimbali ambazo unaweza ukazipata hapa, lakini tufuatilie pale YouTube, unaweza ukasubscribe na kwenda kutufuatilia ili kuwa mmoja wa wafuasi wetu ambao watakuwa kwenda kuzipata taarifa kwa wakati kabisa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.